Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, ile fence yetu ya kwenye ile underground ambayo ni hiyo hapo. Kwa sasa hivi tumeshamaliza kuchimba msingi. Umeona bwana, fence nzima kwa ujumla mpaka kule juu. Lakini kama ambavyo nilivyoeleza, kwa ili eneo upande wa huku liko bondeni, kwa maana nadhani mnaelewa tafsiri ya bondeni ni maji. Kwa hiyo fence kama hizi zina watu wake. Unajua, sio kila fundi anaweza kujenga fence ambayo ipo sehemu ambayo zina changamoto kama hii. Ndio maana unakuta fence nyingi zinashuka. Hizi fence zinahitaji uweredi mkubwa sana na ufanisi, na uwe kazi unazijua haswa, ujue kujenga kwenye mazingira yoyote. Changamoto nyingine ambayo watu wengi inawakuta ni kwamba kuna fundi wa Chanika, kuna fundi wa Mbezi Malamba Mawili, kuna fundi wa njia hii ya njia ya Wazo, kule udongo wake kidogo unakuwa ni wa mawe mawe. Kwa kila sehemu kuna namna. Kwa mfano kuna fundi ambaye anaweza akajenga nyumba Kigamboni, Kigamboni Maweni. Sasa Kigamboni Maweni ardhi yake ina mawe mawe, ndio maana inaitwa Maweni. Kule Chanika mchanga mchanga, huku Mbezi Malamba Mawili ndo kama hivi dongo la mfinyanzi, lakini maeneo yake mengi ni yana slope. Na sehemu yote yenye udongo wa mfinyanzi maana yake ina nyumba inakuwa inatoa sana crack, kwa sababu udongo wa mfinyanzi una kawaida wa kutanuka. Umeona bwana, ukishapumua tu nyumba inaachia. Kwa hiyo uzuri wa Mr House ni kwamba mimi najenga sehemu zote, yani popote unaponiita, show yako iwe ngumu kiasi gani, basi jambo lako litaenda vizuri. Na hii ndio sababu ama uzuri wa kufanya kazi na professional. Sasa huu msingi bwana, angekuwa fundi mwingine angekwambia mjenge tu bwana, tujenge tu tofali, angeshachimba angejaza tofali zake hapa. Lakini mimi nafuata protocol za mifumo ya sehemu zenye mazingira kama haya. Kwa mdau wangu, kama una maeneo ambayo unahisi ni sehemu ngumu, unaweza ukafuatilia hii video mwanzo mwisho mpaka nitakapomaliza kujenga fensi hii. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nimefanya, nimeanza na zege. Yaani kama najenga msingi wa ghorofa, nimeanza na zege ambayo lina cement kali na ratio ya kutosha. Umeona bwana, kwa huku chini, kwa sababu huku ndo kuna maji, hata ukiangalia kule ni maji matupu. Umeona bwana, ni maji matupu yale. Na huku ndo kwenye ule mfereji ambao utakaopita katikati ya pembezoni mwa nyumba, lakini utakuwa ndani ya fence. Kwa hiyo nimemwaga zege langu kwa upande huu, sehemu ya huku ishaanza kukauka. Baada ya hapo sasa, kesho inshallah, panapompendeza Mwenyezi Mungu, nitaanza ujenzi rasmi wa tofali ya kulaza. Lakini tofali ambayo nitakayoitumia kwenye msingi huu wa fence ni tofali za nchi 6. Kwa hiyo nitalaza tofali zangu hapa za nchi 6 kote, alafu nitaanza kujenga. Lakini huku nitahakikisha nafunga mikanda miwili, umeona bwana, kwa ajili ya support ya ukuta, lakini kutakuwa kuna nguzo za kutosha za chuma. Umeona bwana, lengo yote ni kwa kuweka udhibiti wa hiki ambacho tunachoenda kufanya. Sasa mtu mwingine anaweza akakwambia kwa nini ukuweka matoleo ya nondo ama nguzo au zile column chini ya zege? Sio kweli. Hiki inakuwa ni kama kichanja, umeelewa bwana, ama bezi ambayo bezi isiyokuwa na nondo inakuwa ni bezi ambayo ile nondo ikija inachanua hivi, tunaiwekea kama machanuo hivi, alafu inakaa kitako hapo. Umenielewa bwana? Kwa hiyo kwa sababu kuna zege, kwa hiyo ile nguzo, na kwa sababu haibebi mzigo, kwa haiwezi kutitia, ila haiwezi kuyumba, haiwezi kuwa nguzo ambayo haiko strong. Kwa hiyo siku zote itakuwa ni nguzo ambayo ipo strong. Kwa hiyo elimu kama hii unaipata Sanuka, ama unaipata kwenye TikTok yetu ambayo ni Mr House Building Solution, ama kwenye Instagram yetu. Lakini kimsingi ni kwamba jambo letu linaenda vizuri, nyumba yetu ndo kama ambavyo unavyoiona. Fundi wangu yupo hapa wa madirisha ya grill, na tumekuja kabisa saa hizi kwa ajili ya kuweza kupima. Yaani jambo letu, yani sisi jambo halikauki, tunapima nyumba ya juu madirisha sasa kwa ajili ya kwenda kuanza kuyakata. Maana yake nini? Huku juu tumeshaanza kuseti zile nguzo zetu, zile column, umeona, za nyumba nzima. Maana yake soon tunazimwaga. Tukizimwaga tunafunga mkanda. Tukifunga mkanda tunajenga kozi za juu. Tukimaliza kujenga kozi za juu, madirisha yanabandikwa, huku nyumba inapauliwa, au nyumba inapauliwa ikimalizwa tu madirisha yanabandikwa. Kwa hiyo ni mambo fulani hivi ambayo ukiwa na fundi makini mambo yanaenda vizuri. Umeona, hii ni underground yetu. Kwa wadau ambao unaweza ukaitizama leo, naweza nikakupa picha ya juu, lakini pia nitashuka na chini kama itawapendeza. Umeona bwana, ile ni canopy, ni sehemu ya barazani. Hii ni sitting room yetu. Hapa kuna sitting room. Umeona, hii hapa kuna chumba single.
Hapa nimesema kuna master, kuna chumba na choo. Choo iko hapo. Hapa kuna public toilet, hapa kuna single room. Kwa hiyo mpaka hapo tuna room ngapi? Tuna room tatu. Room ya nne ni room hii huku, room ya mshua, ambapo room ya mshua inajitegemea yenyewe, ina korido yake ambayo ni hii hapa. Hii ndio korido ya mshua. Ukija huku maana yake ni chumbani kwake, huu ni ukanda wake. Hapa ana changing room, alafu huku ana choo, huku ana choo. Hii ni changing room. Ukija huku unakuja jikoni sasa, kwa maana ya uani. Umeona bwana, hapa kuna dining, hapa kuna open kitchen. Hii hapa ndo store yetu. Na huko chini pia kuna room tatu. Ukija huku unakuja baraza ya uani. Unakuja baraza ya uani. Sasa nataka tuende chini ili nikuonyeshe tulichokifanya chini kwenye ile milango ambayo nimekuambia tutaipasua. Na yenyewe tumeshaipasua sasa hivi. Na yenyewe tumeshaipasua ile milango ya kwenye kile chumba ambacho niliwaambia hapa kuna mlango na nini, kila siku nasema leo deal done leo. Unaona bwana? Leo tumeshaupasua ule mlango. Kwa hiyo ngoja nipite kwa juu huku nikakuonyeshe namna gani ambavyo tumeweza kupata chumba pale. Na kama mna kumbukumbu vizuri, kile chumba kilikuwa hakipo kwenye mahesabu. Ila tulivyokuwa tunajenga underground, ile slope ilikuwa inadai chumba. Kwa hiyo tukachimba, tukalazimika kuchimba, tukakiotesha. Chumba chenyewe ni hiki hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo nikiingilia huku kwa chini, hii ni baraza yake na huu ndo mlango wa underground. Na huu mlango pia msisahau wadau wangu kwamba na yenyewe hii ni kazi ya mikono yetu, imetoka ofisini kwetu. Grill, milango yote ni kazi ya mikono yetu. Hii ni jiko kwa mahesabu yetu ya awali tulivyosema, hii ni jiko la chini. Alafu huu ndo ule mlango nimesema tutapasua mlango huu hapo. Umeona wadau wangu, mlango huu hapa. Kwa hapa tumepata chumba, tuna jiko, tuna chumba. Chumba chetu ni hiki hapa, nadhani mnakiona. Alafu kwa huku nimesema pia kuna ile store. Hapo sasa hivi hapa kuna giza, kuna store, nadhani mnaona tumevunja na kuta zake. Palikuwa kuna kijiukuta tumeshakivunja. Kwa hiyo kuna sitting, kuna jiko, kuna chumba, hapa kuna store. Alafu ukija huku sasa, hapa ndo pa kupandia kule juu, unatokea nyumba ya juu, lakini tumeziba kwa ajili ya mazingira, maana tushaanza kulaza mali huku, masimenti manini, hapa pa kupandia. Alafu hii ni sitting room yetu sasa. Hii ndo sitting room yetu. Alafu kwa hapa kuna chumba single, alafu kwa huku kuna public toilet, huku kuna master. Upande huu nilishasema kama ilivyokuwa juu vile ndivyo ambavyo ilivyokuwa huku. Hapa kuna choo na hiki ni chumba chake. Grili, kazi ya mikono yetu hiyo kutoka Mr. House Building Solution. Nadhani tulivyokuwa tunatengeneza nilikuwa nasema naenda wapi. Mlango huu hapo, mlango simple. Unaona bwana, eh? Geti fulani hivi. Kwa wale wadau ambao mnapenda mbao, kwa sababu ukiweka hivi lazima uweke na mlango wa mbao. Ila ukiweka ile Zanzibar door, ukiweka ile milango mingine maana yake unakuwa hauna ulazima. Kwa ile mingine itakuja kukaa juu, kwa sababu huku ni sehemu ambayo sio ya show off kivile. Kwa hiyo tumeweka tu mlango huu, na kwa sasa hivi kwa sababu bado heka heka zinaendelea, tungeweka ule mlango wa kishua zaidi, maana yake tusingeweza kuwa na access ya kuweza kuweka chochote kwa sasa, sababu kuna plaster, kuna nini. Kwa hiyo tumeweka huu, nadhani baadaye tutautoa, tutaanza kuweka mlango wetu ule wa Zanzibar door, umeona bwana, eh? Ama tutaweka chochote lakini tofauti na huu, kwa sababu ukiweka hii sasa hivi naipinga sana, kwa sababu lazima utalazimika mambo ya mambao mbao manini. Lakini kwa sasa hivi wadau wangu tumefikia hapa, nadhani mpaka kufika wiki ijayo mwishoni tutakuwa hii fence kwenye zoezi la msingi tumemalizana nalo, na tutaanza zoezi la kuanza kujenga tofali za kusimama. Kwa hiyo nadhani mmenifahamu. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.